Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Mchambuzi wa masuala ya michezo hapa Bongo, Alex Kashasha maarufu kwa jina la Mwalimu Kashasha, amesema kuwa wachezaji wa Yanga waliweza kuamua matokeo kwa mabadiliko ya kiufundi na kimbinu yaliweza kufanywa na mwalimu. Hapa anamzungumzia kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Yanga iliweza kushinda kwa bao 1-0, goli ambalo liliweza kupachikwa kimiani na Carlos Carlinhos, raia wa Angola, ambaye nyota huyu aliweza kutokea benchi na kuweza kubadili matokeo ndani ya dakika 2 ambazo aliweza kuzitumia. Kashasha amesema kuwa uwezo binafsi wa wachezaji wa Yanga ikiwa ni pamoja na Mwangola huyo, jambo ambalo liwafanya Mtibwa Sugar wasiwe na chaguo ndani ya uwanja wa Mkapa kwa kuwa waliweza kuzidiwa kidogo. Nikimnukuu alisema kwamba ukitazama mchezo kiujumla, timu zote zilikuwa zinacheza mfumo mmoja. Sasa Yanga wao waliamua kuwazidi kwenye upande wa spidi, jambo ambalo liliwatesa wapinzani wao. Kwa upande wa Mtibwa Sugar, mbinu zao zilikuwa bora na imara, ila walikuwa na mshambuliaji mmoja mbele, jambo ambalo liliwapa wakati mgumu kuweza kupata matokeo. Ukweli ni kwamba ligi ya Tanzania wengi wanafikiria ni nyepesi, ila ni ngumu na ina ushindani mkubwa. Kikubwa ni kila mmoja kuweza kupambana kufikia malengo ambayo amejiwekea. Alimaliza kwa kusema hivyo Mwalimu Kashasha kwamba kikubwa ni kila mmoja kuweza kupambana kufikia malengo ambayo kila timu imeweza kujiwekea, na ameweza kufunguka na kusema kwamba ligi ya Bongo ni ngumu tofauti na watu wanavyodhani. Ushindi huo uliweza kuifanya Yanga iweze kufikisha jumla ya pointi 49 kibindoni baada ya kuweza kucheza michezo 21, huku Mtibwa Sugar ikiwa imebaki na pointi zake 23 mara baada ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Yanga. Baada ya kuipa Yanga pointi 3 muhimu katika mchezo wa juzi dhidi ya Mtibwa Sugar, kiungo mshambuliaji wa Yanga raia wa Angola Carlos Fernandes Carlinhos amesema kuwa amejipanga vizuri kuisaidia timu yake baada ya kurejea kutoka kwenye majeruhi. Carlinhos alifunga bao hilo dakika 73 ya mchezo akimalizia pasi ya Mkongomani Tuisila Kisinda kunako dakika moja tu tangu aingie uwanjani kuchukua nafasi ya Ditram Nchimbi. Bao hilo linamfanya Carlinhos aliyekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu mpaka sasa awe amehusika kwenye mabao 5 ya Yanga msimu huu akifunga mabao 3 na kuweza kuasisti mabao 2. Akizungumzia uwezo wake kwenye mchezo huo, Carlinhos alisema kwamba nimefurahi kuona anarejea kwa kasi baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na kuwa na majeraha. Ushindi huu umezidi kunipa nguvu ya kufanya vizuri katika michezo yetu ijayo, na ninaamini nitafunga na kujitahidi kutengeneza mabao mengi zaidi kwa ajili ya mafanikio ya kikosi changu. Kumbuka mchezo unaofuata wa Yanga ni dhidi ya Coastal.